Pasi nishaipiga mara nyingi.
Ambangile yote unayoongea jana ilikuwa pambano la kufuzu kwenda World Cup. Mimi sitaki Stars ifuzu kwenda World Cup.
Wewe utaki.
Tukafanya nini? Unajua Stars ikienda World Cup haiwakilishi nchi, inawakilisha bara. Wewe leo Ahmed uulizwe, twende sisi au Senegal kuwakilisha bara, utajibuje?
Kujipakulia minyama tu si utasema tu tunaenda
Tusema sisi tunaenda kupambana sisi.
Kwa sababu kama hujawahi kushinda pambano la AFCON,
Ndio.
hata moja.
umefuzu mara tatu sijui mara nne sijui, hujawahi kushinda mechi hata moja. Kama udominate mechi dhidi ya Congo au dominate mechi dhidi ya Gambia sijui Misri wapi, ndio kacheze na Mbappe huku Dembele huku, kundi lako lina Mfaransa, lina Morocco,
Kwenye World Cup. Belgiji labda.
Belgium sijui
Hata timu kutoka Asia tu.
Hata Morocco hata mweka.
Sasa huku kwa kujifunzia funzia tufuzu AFCON mara nyingi, tutengeneze msingi wa kufuzu AFCON. Tena mimi nakwambia George, usidharau hata sasa hivi Stars inacheza vizuri kwa sababu kuliko zamani, kuliko kizazi fulani kimepita hapo, kwa sababu hawa wachezaji wamepita under 17, under 20.
Sio AFCON Edo, chani tena.
Mimi nimewahi kwenda na Stars Brazil mwaka 2008. Kile kikosi hakukuwa na mchezaji hata mmoja aliyewahi kucheza under 17, aliyewahi kucheza under 20. Tulienda 2007 kwenye camp ya national team, Maximo kabeba watu hapo. Tulikuwa tunajisifu nao sana kwamba ni wadogo. Walikuwa wametoka Umiseta chuo kina Tegeta. Ndio kidogo hao. Wengine wote walikuja kwenye national team kama Mzize alivyokuja.
Moja kwa moja.
Lakini Edo
Si unajua kwenye kikosi hiki Clement ndio mchezaji ambaye hajacheza sijui under 17, under 20.
ya Edo kuwa under 7, kucheza under 17 ni kitu kimoja. Kuwa coached vizuri hiyo under 17 ni kitu kingine tena tofauti.
Ndio nakwambiaje sasa, imagine una mchezaji hana vyote. Haiko well coached na ndio tulikusanya hao.
Hajapita huko wala hajafundishwa vizuri.
Sasa hivi mimi nakwambia unaona kabisa timu inatoka nyuma inaenda mbele.
Mimi kuna kitu nitakwambia hapa wewe, tena wewe ulisafiri hiyo nchi hiyo. Nafikiri tulivyoenda kucheza na Morocco. Bila sitaki kuwakosea watu heshima, nitakwambia tu off air kilichotokea, alafu niambie au walikuwa under 17 sija under 20 hapo.
Nakwambia huo unafua pasi zipo. Tulikuwa tuna timu yetu hapa, sitaki kuwataja hapa. Wala wakati ule wa Maximo. Pasi sita hazifiki.
Kwa hiyo bwana Edo, sisi tuachane na kombe la dunia.
Kombe la dunia.
Tu concentrate kwenye CHAN na AFCON kwanza.
Yaani kombe la dunia sawa sawa na wewe umeweza kupaa na ndege. Sio rubani, afu umefika juu, kutua kitabu ulisahau.
Umefika juu, kutua unatuaje?
Maana usitamani World Cup.
Bado umekuwa ukisafiri sana mara nyingi sana na hizi timu za taifa, pengine unaweza ukawa una za ndani labda ambazo si hatuzijui, labda kuhusiana na wachezaji kwa jumla yake, hata benchi la ufundi na wale ambao wanamzunguka pia Morocco.
Kuhusu nini? Yaani issue hapa George ameongea vizuri kabisa. Level yetu bila kuanza lawama kwa mchezaji mmoja mmoja wala benchi la ufundi. Level yetu iko chini. Na sasa hivi tunafuzu AFCON kwa sababu mbili.
Chini
Ndio.
Hiyo AFCON tu. Sababu ya kwanza, format imerekebishwa, timu
nafasi nyingi. Yeah.
Timu zimeongezeka.
zimekuwa 24 kuanzia pale. Unawakwepa wababe wengi sana. Sababu ya pili, hata hivyo kimtindo bado timu zetu zinafanya vizuri kwenye michuano ya CAF, zinawasaidia baadhi ya wachezaji. Tunaona kina Jobu, kwa Pombe nani wamecheza mechi nyingi za kimataifa za klabu zao.
Ndio.
Inatusaidia kwa kiasi kikubwa. Kuna sehemu tumepiga hatua, tusijidharau sana. Lakini bado level yetu sisi, kwa mfano nakwambia Chani, sisi tulikunguta. Tulikuwa tuna, yani ndo stars ile ile ujue.
Tarudi hapa.